Ukweli kwamba ndio kila kitu natakiwa mtangulize Mwenyezi Mungu, na pia juhudi zako mwenye mtu binafsi ndio zinafikisha mtu malengo. Sisemi kwamba wenzangu hawana jitihada, la hasha, ila tu zimetofautiana. Sababu utakuta everyday nafanya mazoezi, everyday nafuatilia maisha ya kimusic na nabeba haki zangu kama mwanamuziki. Ndio maana nafika malengo ambayo nayataka, ingawa bado, lakini nafika malengo ambayo nayataka, na ndio maana nasafiri sana.
Ni nini kinawakwamisha wasanii wa Zanzibar kuwa wanawakilishi wachache?
I'm not sure, lakini naweza nikaongea kichache ambacho mimi nakijua ndani ya moyo wangu. Unajua pia kunakosekana, narudia tena, kunakosekana ujuhudi fulani ambao mtu anatakiwa pia awe nao. Alafu chengine kwamba nyumbani pia music, muziki wetu bado sana. Kwa hiyo vipi tufikie malengo? Lazima msanii uibue mbinu mpya ambazo unajua hizi zitanifikisha mimi malengo ili tuwe wengi. Tunakosa kuwa wengi wasanii wa Zanzibar, watu ambao wanajulikana, kwa sababu tu kutokujiandaa. Sababu mtu anaweza kujulikana kwa kazi yako lakini hujajiandaa na kazi yako. Lakini kilichonifanya mimi zaidi ambacho ninachokiona mimi kwenye macho yangu na kwenye moyo wangu, bado pia hakuna ushirikiano ule wa kutosha kama wenzetu Dar es Salaam.
Na kwa nini nyimbo nyingi za Zanzibar zinaishia Zanzibar tu, hazifiki Dar es Salaam? Ni wachache sana ambao wamefika Dar es Salaam. Upo wewe, Billy J.
Ni hivyo pia kutafuta connection ambazo unajua hizi connection hizi zitafikisha mbali. Sababu unaweza Zanzibar mtu msanii anaweza kufanya nyimbo kali, lakini video akaenda kufanya video ya 700, 800 inakuwa hai make sense. Unafanya nyimbo kali, fanya video kali. Sababu sasa hivi muziki tunautangaza kimataifa zaidi. Video yako ikiwa kali, Trace au MTV au wapi, hawawezi kukuzuia. Nyimbo kali wao wasiipige. Lazima walete hela, haiwezekani. Kitu kikali kinasapotiwa. Kwa hiyo nafikiri sisi wenyewe kujipanga, wasanii bado kujipanga. Hatujafika malengo ambayo tunayataka bado.
Ni nini ambacho kilikufanya ukapotea ndani ya muda fulani? Kuna muda ulikuwa umetoka ukaja, kuna muda ukapotea muda mrefu kweli. Tatizo lilikuwa ni nini?
Muda ambao umenifanya nimenipotea nikarudi tena, ilikuwa tu maisha tu ya kifamilia, kwa sababu mimi nilikuwa Uingereza. Uingereza ndio kumenifanya nahisi muziki wangu ulikuwa ushuke kidogo, lakini baada niliporudi nimefanya vitu vizuri, nyimbo zinaonekana MTV, nyimbo zinaonekana Trans, nyimbo na sehemu nyingi. Kwanza nikasema ile ilikuwa tu ni pigo tu la kifamilia. Nilikuwa naangalia familia kwanza inaendaje, afu ndo naendeshe muziki wangu. Yep.
Tuliona video yako umeshoot na Musa South Africa.
Yep.
Vipi, ni mwendelezo unaendelea tena au tutegemee video nyingine kutoka
Mwendelezo upo na soon nitatoa nyimbo yangu mpya. Nafikiri baada ya Ramadhani inshallah nitatoa nyimbo yangu mpya ambao management yangu Tausi Entertainment haijaniruhusu nimtaje msanii gani, lakini kutoka Nigeria. Na video tumefanyia hapa Zanzibar
sio South Africa tena?
na South Africa, lakini tumefanya kwenye sehemu ambayo mtu hawezi kujua kama Zanzibar hadi ambiwe kama hii ni Zanzibar, sababu ni sehemu kubwa sana.
Kwa nini sio?
Zipo sehemu kubwa kushinda hata nchi nyingine, nyumbani zipo.
Unawashauri nini wasanii wa Zanzibar ili waweze kutoboa zaidi, maana wapo ndani tu hapa, hawafiki mbali zaidi ya hapa?
Vitu vitatu. Kwanza kabisa kujiandaa. Vipi kujiandaa? Uandae nyimbo kali ambazo unajua nyimbo hii inapigania maisha yangu ili nifikie malengo. Ya pili, tusiharakie kufanya show. Unajua msanii akishaimba tu tayari nyimbo inajulikana tu Zanzibar, anaandaa show yeye kama yeye. Mashabiki hawawezi kuja. Subiri kwanza, andika nyimbo zilizokuwa nzuri, zinafika hata nyimbo 5, nyimbo 2, nyimbo 3. Alafu andaa show, alafu uone mashabiki wako. Sio tu umetoa nyimbo leo, kesho naandaa show. Umetoa nyimbo leo, kesho naandaa show. Hatuwezi kufika malengo. Mimi hapa sasa hivi naweza kufika hata miezi 5. Show zinakuja, sifanyi. Na sifanyi kwa sababu imefika kipindi sasa hivi msanii unataka kulipwa 500,000, sio 700,000. Hakuna show hizo sasa hivi. Mazali mtu unaharamika unataka kufanya video South Africa, wapi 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 wapi. Mtu kwa nini ashindwe kulipa milioni 4, milioni 5? Mimi niko radhi hata kwa mwaka mzima sifanye show. Nifanye show moja tu, lakini ile show najua hii imenifikishia malengo. Kwa hiyo tufanye show ambazo zitaleta mafanikio kupitia muziki wetu. Cha tatu, mashirikiano. Binafsi yangu mimi nashirikiana sana na watu wa nje. Nje wapi? Labda Nairobi, Mimi naongea na Sauti Sol, naongea na kina nani, sijui kina Diamond, kina Rich, kina nani, kina Ali, naongea nao kupitia mziki wangu au kupitia mziki watu. Kitu gani nifanye nifikie malengo? Ile inakuwa sio ujinga, ni kujua mbinu gani nifanye ili ufike sehemu ambayo unataka. Yeah.
Tuliona umekuja kusaini, tuliona ulisaini Wasafi.
Yeah, wasafi.com, yeah.
Nini kilikugusa au kuna kitu gani kikubwa ambacho kipo ndani ya Wasafi.com kikakusukuma wewe kusaini?
Kwanza faraja kubwa kwamba mimi nimepata simu kutoka kwa Diamond. Kubwa Fella akaniambia bana unahitajika. Nilikuwa nimeogopa kidogo, mbona nahitajika sehemu hii? Jua kwa sababu sehemu kubwa unajua, sio sehemu ndogo. Kuitwa tu unajua kuna wasanii wengi, kwa nini nimeitwa mimi? Nimeitwa kwa sababu kuna juhudi ambazo mimi mwenyewe binafsi nazifanya na wao wanaona, kwa sababu na wao wanafuatilia kuanzia chini hadi juu, na ndio maana wapo kwenye kiki ambayo sisi tunahitaji. Ukweli kwamba nilipata faraja sana, ingawa nilipata mshtuko kwa sababu sio sehemu ya kawaida. Nikaambiwa Sultani bana, kutokana na nyimbo zako ambazo sisi unazifanya vizuri na upo kwenye kiki, tunataka uzisajili nyimbo zako Wasafi.com. Ingawa bado sijafaidika kwa sababu ndo kwanza miezi miwili. Lakini ninaamini kwa viewers ambao naangalia na watu wana nyimbo ambazo watu wananunua ni watu wengi. Kwa hiyo nafurahi pia wamenisogeza kwenye hatua fulani ambayo kubwa, sababu Wasafi.com hakuna tu wasanii tu kutoka Zanzibar au Tanzania, wapo wasanii wengi Kenya, wapi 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 wapi. Kwa hiyo na mimi nipo kwenye kundi ambalo la watu wanataraji mafanikio. Nashukuru sana kwa hilo.
Unahisi imeboost nyimbo zako zingine za nyuma kununuliwa tena Wasafi.com?
Yeah, imesaidia, yeah, imeboost. Sababu ni nyimbo ambazo watu walikuwa wanazitaka hawajui wapi wazipate before. Labda tu YouTube, lakini YouTube huwezi kudownload nyimbo ukaipata wewe kama wewe. Kisa hivi Wasafi.com unapata. Watu walikuwa wanahitaji Baby Hello, sijui Mahari, Kiroho Safi, nyimbo featuring Best Friend alifanya na Ben Pol. Yaani nyimbo nyingi ambazo watu walikuwa wanazitaka hawajui wapi wazipate. Lakini sasa hivi wanazipata, wananunua kupitia Wasafi.com. Na mimi nasogeza mbele maisha yangu.
Unawaambia nini mashabiki wa Sultan King? Watarajie kitu gani?
Kwanza kabisa napenda sana kuchukua fursa hii kuongea na mashabiki zangu. Niwaambie kwamba waendelee kunisupport. Kuna vitu vizuri vinakuja, tena vizuri vikubwa sana. Bila wao hakuna Sultan King, na bila mimi hakuna wao, kwa sababu tunafanya kazi kwa kusaidiana. Kwa hiyo ni support, na mimi mtu ambaye naleta mwelekeo kabisa kwenye music wetu wa Kizanzibari. Kwa hiyo juhudi ifike ili tufikie malengo, na sisi nitakuendesha ma Range Rover, na sisi tukaimbe kwenye masteji makubwa Marekani, wapi wapi, South Africa wapi, tunahitaji hivyo. Yeah. Ni hivyo.
Tunashukuru sana.
Asante sana.